Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqa illa farajahu Allah. Wassalatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozi wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hakika tukiendelea katika mshororo wetu wa darasa na unwan al-insanu fil Qur'an, mwanadamu katika al-Qur'an, ndiyo mada yetu ya mara hii tuliochagua na tulioafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuielezea mada kama hii. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik kuweza kuendeleza gurudumu kama hili na kuweza kusukuma gurudumu kama hili na kuweza kuongoka na gurudumu kama hili. Wiki iliyopita tulizungumza tukasema mwanadamu katika Al-Qur'anul Karim ameelezewa kwa namna ya uumbaji wake alivyoumbwa, na tukaelezea aya mbalimbali namna yapatikanavyo mwanadamu kutokamana na tone la manii likabadilika likawa pande la damu, likawa pande la nyama, likawa paka akasawazishwa mifupa na nyama, akakamilika mwanadamu kama huyu. Huyu ndiyo mwanadamu ambaye aliopitia katika marhala ya aljanin, katika tumbo la mamake, na tukaelezea mambo mbalimbali ambayo yamo katika tumbo na katika ufuko wa uzazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ameelezea ayati mbalimbali za kuelezea mwanadamu kama huyu. Moja katika aya ambayo aloelezea Mola Subhanahu wa Ta'ala akitwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfati thumma min 'alaqati thumma min mudghatin mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa liyubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a au kama qala. Ya ayuha nnas, nidaa imekuja kwa kila binadamu aliyoko katika ulimwengu huu. Si nidaa ya mu'minina ikawa ni haswa, ni nidaa ya kila alokuwa mtu ama alokuwa ni binadamu, basi ambiwa ya ayuhan nas, enyi watu. Nini? In kuntum fi raibin, ikiwa nyinyi munashaka, min alba'thi, kutokamana na kufufuliwa, basi fa inna khalaqnakum min turab, hakika yetu sisi tumeombeni nyinyi na mchanga.
Kwa hivyo kwenu nyinyi lisiyo maajabu kutokamana na hili la baathi, kufufuliwa. Kwa hivyo mujue nyinyi watu, ikiwa nyinyi munashaka, waambiwa wale wasokuwa Waislamu, ikiwa nyinyi munashaka na kufufuliwa, maana kuna baadhi ya itikadi za dini nyingine kwamba baada ya kufa ndo kwisha, hakuna kufufuliwa. Sasa Mwenyezi Mungu awaonyesha na kuwajeresha, kuambia in kuntum fi raibin, ikiwa nyinyi munashaka minal ba'thi, kwa kutokamana na kufufuliwa, kwamba hakuna kufufuliwa ndo mnavyosema, basi mujue kwamba fa inna khalaqnakum min turab, hakika yenu nyinyi mumeumbwa na mchanga. Kwa hivyo si maajabu asli ya mchanga kurudi kwenye mchanga, si maajabu asli ya mchanga kutolewa kwenye mchanga. Ashay'un min maadinihi, kila kitu kutokamana na maadini yake, kila kitu kutokamana na asili yake. Kwa hivyo nyinyi msione maajabu, nyinyi mmetokamana na mchanga. Na hapa pendelewa kifungu cha kwanza kwamba mmetokamana na Nabii Allahi Adam, na tutaelezea mbele insha Allah taala. Thumma min nutfati, baada ya kumuumba Nabii Allahi Adam kwa mchanga, steji ya pili nyinyi mulokuja nyote mulitokamana na nutfa, na tone la manii. Kwa hivyo asili yenu nyinyi, babenu ni mchanga na nyinyi ni mchanga, lakini nyinyi baada ya Adam, Nabii Allah Adam, mkatokamana na manii. Thumma min alaqati, kisha ikabadilika manii yakawa ni pande la damu. Thumma min mudghatin mukhallaka, kisha ikawa ni pande la nyama lilokamilika, yani kiumbe alokamilika, almusawwara, alotiwa sura na takhtiti tayari, kila kitu tayari amekamilishwa. Ndio hii tafsiri yake, thumma min mudghatin mukhallaqa, yani mwanadamu alokamilika. Wa ghairi mukhallaqa, Mwenyezi Mungu aonyesha maajabu kwamba in kuntum fi raibi min alba'th, ikiwa mnashaka nyinyi kufufuliwa, angalia wewe hali yako ulivyo, marahili yako uliopita, angalia wewe mwanadamu hali yako ulioipitia kutoka tone la manii, damu, pande la nyama, ukasawazishwa mpaka mifupa, ikavishwa ngozi, ikavishwa nyama, wa hakadha mpaka ukakamilika. Kwa hivyo in kuntum fi raibi min alba'thi inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqa. Baada yote hao ndio ikawa ni mwenye kukamilishwa, na wengine ambao ni ghairu mukhallaqa, hawakukamilika. Na hapa ndipo twapata tafsir Fakhru Razi, tafsiri yake al-Imam Fakhru Razi katika tafsiri yake aelezea katika uumbaji wa mwanadamu wakati tulipozungumza mudghatu mukhallaqa au ghairu mukhallaqa. Al-Imam Fakhru Razi asema baada ya mwanadamu kukamilika, ya kwanza ni mudghatun mukhallaqa, ni alwaladu alladhi yakhruju hayyan. Mudghatun mukhallaqa ni mtoto ambaye kwamba yatoka kwa tumbo la mamake hali ya kuwa ni hai, ama hali ya kuwa yuko hai, huyu ndio huitwa mudghatun mukhallaqa. Wa ghairu mukhallaqatin as-saqtu, ni pande tu la damu ambayo halina takhtiti, halina mistari, haina yani shikli, halina lolote, likawa ni lenye kutoka. Wa qawlu al-Mujahid, na kauli ya Mujahid asema al-mukhallaqatu al-musawwaratu, Ni kiumbe alotiwa sura. Wa ghairu mukhallaqatin, na isokuwa ni kiumbe kisokamilika. Ni ghairu musawwaratin, ni kile kiumbe ambacho bado hakikamilika kuwekwa sura. Nafikiri kuna baadhi waelewa wamewahi kuona kiumbe ambacho huzaliwa bado hakijawekwa sura. Wa huwa alladhi yabqi lahman min ghairi taqtitin wa tashkilin, ni kile kiumbe ambacho kwamba hubakia ni nyama pasina tashkili yoyote, pasina ile umbile la mwanadamu. Wahtaju bima rawa Alqamatu an Abdillah, na imetolewa hoja iliyopokewa na Alqama alompokea Abdullah. Qal, asema kuhusiana na hii tafsiri, mudghatun mukhallaqa thumma mudghatun mukhallaqa au ghairi mukhallaqa, asema idha waqa'at an-nutfatu fi rahimi, hadithi hiyo, pindi ingia tone la manii katika kizazi cha mwanamke, ba'atha Allahu malakan, Mwenyezi Mungu humtuma malaika ama hutuma malaika. Waqal, na usema ule malaika, ya Rab, e Mola wangu, mukhallaqatun au ghairu mukhallaqa? Ndo suala amuuliza nani? Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiumbe kamili ama huyu ni kiumbe asokamilika? Fa in qala ghairu mukhallaqatin, Mwenyezi Mungu akisema hicho si kiumbe kilokamilika, majjatha al-arhamu daman, ndipo pale mwanamke huja akaharibu ile mimba, akatoa pande la nyama ama kiumbe sokamilika akaharibu mimba. Ni mambo ambao mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaoipanga kwa kadari yake na uumbaji wake. Wa in qala mukhallaqa, baada malaika kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamjibu ni kiumbe alokamilika. Qala ya Rabbi fama sifatuha, ikiwa ni kiumbe alokamilika sifa yake ni ipi? Adhakarun am untha, ni mwanamke ama ni mwanamume? Ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambie ni mwanamume huyo, tayari andikiwa ni mwanamume. Ni mwanamke huyu, tayari andikiwa ni mwanamke. Angalia uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma rizquha, malaika uliza suala, riziki yake ni vipi na kadiri yake? Mwenyezi Mungu amwambie riziki yake ni kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Ma ajaluha, ma ajaluha, ma ajaluha, ni ipi muda wake, ni upi muda wake wa kuishi? Ya Rabbi. Malaika ambiwe muda wake huyu ni miaka 30, ni 40, ni 50, ni 60, ni 70 mpaka ila akhir. Aandike malaika, iandikwe. Ashaqiyun am sa'idun, ni mwema ni mwovu? Malaika waandike, aambiwe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, nenda intaliq ila ummi alkitab, nenda kwenye ummu alkitab, sajili yote hayo niliyokuelezea. Malaika atukue na aende aandike kutokamana na sifa ya nutfa tu, tone la manii, iwe tayari shajulikana ni dhakari ama ni untha, ni riziki yake ni vipi, ajali yake ni vipi, sifa yake ni vipi. Fala yazalu ma'ahu hatta yati ila akhir sifatiha, na haiwi haachi kuwa isipokuwa zile zile ziloandikwa kutokamana na sifa zake. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba. Kwa hivyo, in kuntum fi raibin min alba'th, ikiwa nyinyi muna itikadi ya kuwa muna shaka na kufufuliwa kwenu, basi inna khalaqnakum min nutfa, hakika sisi tumeumba na nini? Na nutfa. Kwa hivyo muelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndio Khaliq na wewe ni makhluq. Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji na wewe ni muumbwa, mwenye kuumbwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo ahadithia kwamba baathi, kufufuliwa kuko, na ndio Nabii Sayyiduna Ali karamallahu wajahu, siku moja kuna watu wale wa kujisifu sifu walikuja kwa Mwenyezi Mungu, kwa Sayyidina Ali. Kuna wale watu wa kujisifu sifu walikuja kwa Sayyidina Ali akamwambia, wanijua mimi ni nani? Sayyidina Ali akamwambia, wewe umetokamana na maji machafu na mwisho wako wewe ni mzoga. Mambo mawili mwanadamu hujihuri. Utamwona mwanadamu safi, naam, taka uwe safi, lakini taka uwe na moyo safi zaidi kuliko kuwa na usafi wa nguo. Kwa hivyo Sayyidina Ali akamjibu akamwambia, wewe umetokana na mani, yani maji machafu, kisha umetoka pahali pachafu cha sehemu ya mikojo, kisha na ukifa utakuwa mzoga wanuka. Kwa hivyo mwanadamu wewe usijikue. Ndo katika kuzungumza aya kama hii, inna khalaqnakum min turab, hakika yetu sisi tumeombeni nyinyi na mchanga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia hao ambao hawaamini ba'thi, hawaamini uumbaji wa Mwenyezi Mungu, waambie kul yuhiha alladhi anshaaha awwala marra. Huyu ndiye Mola. Kul yuhiha, waambie Muhammad, yeye ndio yule yule ambaye ahuisha, alladhi anshaaha awwala marra, Mola ambaye kwamba aloumba mara kwanza ndiye atakaohuisha. Kwani alokuumba mara kwanza ni nani? Ni Allah. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna zito kwake, ikiwa yeye aliweza kukuumba mara ya kwanza, basi kukufufua kwake si jambo zito. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo sahali. Fasayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra, watakwambia man yu'iduna, waambie qul alladhi fatarakum awwala marra. Kwa hivyo wasielewe kwamba kitu kilioko kwa mwanadamu, kwa kuwa fikra yake kwamba kufufuliwa hakuna, tutakufa moja kwa moja. Mwanadamu katika Al-Qur'an Karim ameelezea kwamba ni hali ya kuwa yeye ni kiumbe alokuwa dhaifu. Vile vile tukimalizia darasa yetu, kwa sababu mambo ni mengi, mwanadamu katika Al-Qur'an Karim tukimwelezea Mwenyezi Mungu atuambia huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yakhrujukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukhan wa minkum man yatawaffa min qablu wa litablughu ajala musamma. Huyu ndio mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu atuambia wanuqirru linubayyina lakum, ili awabainishieni nyinyi, awaweke wazi kuwaelezea hayo yote ambayo mukhallaka ghairu mukhallaka, nutfa, mudgha na mengineo. Linubayyina lakum, ili awabainishie nyinyi, liyubayyina lakum, awabainishie nyinyi, linubayyina lakum, awabainishie nyinyi. Wanuqirru fil arhami, na Mola ni yule ambaye kwamba ni mwenye kuweka akakifanya kitulie kile kizazi kile kilioko ndani ya kizazi. Si uwezo wa madaktari. Sangine madaktari wasaidia kwa uwezo wao, sangine kizazi kingine ni kipesi, huambiwa ni bed rest kama hivyo, yani Kwamba ni lazima atulie kwenye kitanda bila ya kutembea, bila ya kufanya lolote, bila ya kufanya kazi ngumu, kwa sababu kizazi chake ni kipesi. Lao atafanya kujisumbua sumbua, kile kiumbe kilioko kitapotea ama kitatoka. Naam, lakini wanuqiru fil arham, ni kazi ya Mungu. Waweza kuwa kizazi ni kipesi na ikawa kile kiumbe kisitoke. Ni wangapi katika mama zetu, wake zetu wanainua vitu vizito mashambani huko, tena wainua makeni ya kisawasawa, visima viko mbali, waenda kutafuta kuni na ana tumbo la nini, la mimba. Wanuqiru fil arham, Mungu aonyesha uwezo wake. Sisi ndio tunaofanya kile kilio katika arhami kiweze kutulia, kisipomoke. Maana shao tunaotaka ila ajali musamma, mpaka wakati wake wa kutoka. Thumma yukhrijukum tifla, kisha baada ya hapo kukiziwia kizazi kisitoe kile kilioko ndani, ndo tukawatoleeni kwenu nyinyi, tukamtoa mtoto. Sasa ngala uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mkaja kukua kutoka katika marhala ya tifla, ya tifli, ya mtoto mdogo ambao mwanzo aanza, ukafika katika marhala ya sabii na marhala mengine ambao umetoka katika utoto. Kisha wa minkum man yatawaffa, miongoni mwenu kuna ambao watakufa hali kuwa ni wadogo, umri wao ni mdogo kabisa. Hii pia ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum fi raibi mimma, in kuntum fi raibi min al-ba'thi inna khalaqnakum, hakika yetu sisi tumewaumba. Kwa hivyo katika kuumbaji wa Mwenyezi Mungu ni kwamba man yatawaffa, kuna minkum man yatawaffa, kuna miongoni mwenu watakufa hali kwamba umri wao ni mdogo. Ni wangapi tumewazika hali ya kuwa ni wadogo? Kuna ambao hata hawaelewi kamwe dunia ni nini, wamekufa. Kuna ambao umri wao walikuwa waelewa, lakini wakafa miaka 10, 12, 15, 18, wadogo tu. Wa minkum, na miongoni mwenu, man yuraddu ila aradhalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a, na wengineo tutawapa muhula, tutawaweka, tutawarudisha katika umri waliotoka nyuma. Angalia binadamu katika Al-Qur'an Karim, aanza kutoka hali ya kuwa haelewi chochote, akakuwa, akaweza kuelewa, akafahamu, akafanya anayoyafanya, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akampa muhula mpaka akafika miaka ambao akawa hafahamu tena chochote, akarudi tena utoto, abebwa kabisa. Wakati mmoja ni kiswa tukithibitisha Nabii Allah Musa alipokuambiwa kwamba kuna bwana mmoja ndio tangia peponi na yeye pamoja, nenda kwa pahali fulani kamwangalie. Kwa kiswa kirefu Nabii Allah Musa akatoka akaenda kimpata kwa sifa aliopewa ni pale, akamtoa mamake akimwanika kwenye jua, akimrudisha ndani, na sifa ile ile aliopewa Nabii Allah Musa. Akamwambia mimi nimepewa kadhaa wa kadhaa. Akamwambia naam, mimi ni kadhaa kadhaa kadhaa, mzazi wangu huyu kila leo humfanyia hivi, huenda kutafuta riziki, urudi, umlisha, umpikia, umlisha, umogesha wa kadhaa. Yote hii wajuhu dalala, sisi hatutaki kiswa, ni kuonyesha kwamba angalia huyu mtoto ilikuwa ana kazi gani. Mamake alikuwa mtoto, kisha baadaye akakua, akakua, akawazaa alowazaa, akarudi tena mtoto, akaanza kubebwa na mtoto. Si maajabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwa ni mtoto ulelewa, akanyonyeshwa, akafanywa kile kitu, lakini naye anarudi sasa ambeba mzazi kurudi utoto.
Kwa hivyo wa minkum man yuraddu ila ardhi lil-umri likay la ya'lama min ba'di shay'a, wengine tutawarudisha namna hii. Hii ndio katika miongoni mwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo alituelezea, na darsa ni ndefu, walakin tukifanya ikhtisar ni kwamba mwanadamu katika Al-Qur'an Karim ni lazima ajitambue yeye ni nani. Si man ana kwa kibri, ni nani mimi? Ha? Mimi ni nani? Mimi ni tone la manii. Mimi ni nani? Mimi ni pande la damu. Mimi ni nani? Mimi ni pande la nyama. Mimi nani? Mimi niloko ndani katika vitu vilioko ndani kwangu mimi ni mifupa. Mimi ni nani? Mimi ni damu. Mimi ni nani? Mimi ni uchafu. Wa hakadha. Na nikifa mimi nitakufa ila hali ya kuwa ni mzoga ambao watoa harufu. Angalau mwanadamu sasa hivi mtu akuhagi, akupenda, akikuona kusikia harufu nzuri, lakini mpe siku tatu nne umewekwa kwenye kitanda, uambie bwana nenda kwa muhagi, ama afufuliwe baada ya kuzikwa, uambiwe nenda kamguse. Angalia hali ya mwanadamu. Kisha wewe leo wajuhuri, ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak ay shay'in fi ay suratin ma sha'a bi ay suratin ma sha'a rakaba au kama qala ma gharraka bi rabbikal karim. Wajuhuri na nini ya mwanadamu kwa Mola wako mtukufu, tena al-Karim alladhi khalaqaka. Jambo la kwanza, Mola alokuumba wewe kwa nutfa, kwa alaka, kwa mudgha, fasawaka faadalak, kisha akakufanya sawa na akakuadilisha, hukuwa kama hayawani, ikawa una mkono, una mguu, una pua mzuri sehemu yake, macho yako sehemu yake, mdomo pali pake, uko na wajhi mzuri, una nadhara mzuri kwa namna unavyotaka. Kwa hivyo mwanadamu usijighuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atubarikie katika Ramadhan, na Mwenyezi Mungu atujalie katika kumi la maghfira, iwe ni wenye kusamehewa. Mwenyezi Mungu ajalie atuangalie katika nadhara ya rahma na maghfira, na atuangalie katika nadhara ya maghfira, na atuangalie katika nadhara ya itqu minan nar. Walihadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah.